Buguku hapa, inawezekana kuna mambo tuliahidi hatujayafanya sawa sawa, lakini kuna mambo ambayo tuliahidi tumetekeleza kwa 100%, mengine yako kwa 70%, 50%, 80% na kuendelea. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kupigana kwa hoja kwa kila namna isipokuwa kwa ngumi, ili Nyamagana tuweze kuwa na uhakika wa kupata maji, lakini pili tuwe na uhakika wa barabara.
Mheshimiwa mbunge kwenye mtaa wetu, hiyo ni juhudi zako wewe mbunge na diwani.
Wenyeviti wa serikali za mitaa kata ya Buhongwa jimbo la Nyamagana wamepongeza jitihada za serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge Stanslaus Mabula za kufanikisha maendeleo katika sekta mbalimbali ndani ya jimbo hilo. Hilo limebainishwa katika ziara ya mbunge wa jimbo la Nyamagana ya kata kwa kata, mtaa kwa mtaa mara baada ya kupiga kambi kata ya Buhongwa.
Nne matano leo peke yake
Katika mkutano wa hadhara uliofanyika mtaa wa Buguku ukishirikisha mitaa mingine ya Ng'waharanga na Nyaruhama, wenyeviti wamefunguka bayana kuridhishwa na hatua za maendeleo yanayochochewa na jitihada za mbunge.
Naomba nikushukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ulizozifanya katika mitaa yetu ya kata ya Buhongwa. Mwenyekiti ameongea pale, lakini naomba niongezee kwa kutuletea mradi mkubwa kabisa, kutujengea shule kwenye mtaa wa Mwangalanga Bugugu na mitaa ya Kishila. Shule inabeba mitaa, lakini pia kata ya Lwanima, mtaa wa Kagera, Semba na Sawa ya chini, tunapokea watoto katika shule hiyo. Mheshimiwa mbunge, naomba nikushukuru, lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa uliyoifanya. Baada ya kusema hayo, tuna umeme Mheshimiwa mbunge kwenye mtaa wetu. Hiyo ni juhudi zako wewe mbunge na diwani na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kweli kama haitoshi, Mheshimiwa Stanslaus Mabula kasimamia, katuletea ujenzi wa kituo cha afya ambacho kiko Bulale. Kila mmoja nadhani amekiona kituo kilichopo Bulale, ni kituo kikubwa mpaka sasa hivi kina mama wanapata kujifungua pale, lakini pia sisi kina baba na kina mama wenye matatizo ya kufanyia operation, nadhani pale madaktari wapo na mimi na ushahidi wa kutosha. Bahati nzuri kaka yangu mwenyewe kaja kutoka Tabora, anasumbuliwa na tumbo, nikampeleka kituo cha Bulale, kaenda kafanya vipimo, na mwisho wa siku vipimo madaktari wakasema anatakiwa afanyie operation. Operation imefanyika na mpaka sasa hivi niko naye nyumbani na anaendelea vizuri. Kwa hilo Mheshimiwa mbunge, hongera sana.
Kuna eneo moja pale lilikuwa linasadikika kuwa ni la soko kwa muda mwingi sana, na kuomba wewe mheshimiwa mbunge wetu, kwa mitano tunayokupa au kabla ya mitano, paonekane pale pabadilishiwe ikiwezekana, ikakupendeza, kwa unyenyekevu na huruma yetu wanamtaa, tuweze kujengewa hata angalau pale shule ya sekondari, ili watoto wetu wanaosoma Mwangalanga kufaulu wasiende mbali kama tulikataa umbali wa shule ya msingi, ina maana waendelee kuwepo pale pale. Ututafutie wale mainjinia wahandisi, ikiwezekana yajengwe majengo mazuri ya shule za sekondari, na ikiwezekana tuendelee na shule ya sisi ya sekondari kwa umaarufu kama watu wanavyoenda mikoa mingine.
sisi ni wale wale.
Mbele ya wananchi, mbunge Mabula alieleza safari ya maendeleo katika sekta ya barabara ambapo awali miaka 4 iliyopita maeneo kadhaa katika kata ya Buhongwa barabara zilikuwa shubiri kutokana na ubovu uliokithiri, lakini sasa mambo ni sawia.
Kiasi kikubwa tumefanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo yetu leo tunapozungumza ilikuwa barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Bulale kwenda Nyakagwe, angalau tuwe tumefikisha hata kilomita 3 au 4, lakini leo tuna kilomita takriban 2 hivi. Tumepelea kidogo malengo yetu tuliyojiwekea, lakini tulikusudia barabara ya kutoka Mkolani tuipitishe ikaungane na barabara inayokwenda Igoma. Malengo yetu hayajafikia, tuko takriban kilomita 1 tu, na sasa hivi kwenye bajeti yetu tumeongeza mita zingine, tutakuwa na mkandarasi. Kwa hiyo sina shaka ulivyosema mwenyekiti, Inawezekana, amesema mwenyekiti wa chama, tukafika mitaa hii ya senta hapa. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mungu tupate hela ili tuisogeze barabara, lakini malengo yetu iendelee mbele zaidi. Haya ni maono ya mbali.
Iliwekwa wazi pia maendeleo katika sekta ya elimu.
Kata ya Buhongwa ni moja ya kata tulizozipendelea sana kwenye sekta ya elimu. Sana sana sana. Nataka niwaambie, hii ndio kata kwenye sekta ya elimu mpaka sasa imeshapokea zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa miradi ya elimu. Hii shule ya Mwang'anga hapa peke yake, mwenyekiti amesema hapa tumejenga kwa milioni 540. Lakini ukienda Makilagi shule ya msingi tumejenga shule ile kwa zaidi ya shilingi milioni 450. Ukienda shule ya sekondari ambayo tunaijenga sasa hivi na imeshakamilika, ina madarasa 20, ina maabara 2, mpaka sasa hivi imeshatumia zaidi ya milioni 400. Lakini ukienda Buhongwa sekondari tumejenga madarasa 12 ya mfumo wa ghorofa. Haya madarasa 12 ya mfumo wa ghorofa, malengo yetu ni kuwa na madarasa 24 yatakayokuwa kwenye mfumo wa ghorofa. Mpaka sasa imeshakula zaidi ya milioni 240. Lakini pale Buhongwa mtakumbuka wananchi wenyewe mlianza kuchangishana fedha na mkajenga bweni kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Leo tumeshaongeza mabweni mawili, kila bweni moja thamani ya shilingi milioni 120, takriban milioni 240 kwenye sekondari yetu ya Buhongwa. Lakini hiyo haitoshi, tumejenga mabweni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kwenye shule yetu ya msingi Buhongwa. Yote hii tumeongeza thamani na ongezeko la wigo wa watoto wetu kupata elimu kwa unafuu.
Sekta ya afya ndani ya kata ya Buhongwa sio haba.
Kupata milioni 500 tumepiga kituo cha afya. Kile kituo chenyewe tu pale na mahitaji yake yote, kituo cha afya kile mwenyekiti, kimekula zaidi ya shilingi bilioni 1. Vifaa vilivyomo, ile x-ray machine, sio rahisi kukuta kituo kama kile Bulale kule kina x-ray machine ya zaidi ya milioni 300. Lakini pale kuna ultrasound digital machine zaidi ya milioni 150. Achana na vifaa vingine vilivyoko mle ndani, ni kituo cha afya bora kabisa. Sasa pale rekodi yake kabla hakijawa kituo cha afya, kwa miezi mitatu sita hivi wamama walikuwa wanajifungua kama 30. Leo baada ya kuwa kituo cha afya, mazingira yameboreka pazuri, wamama wanafurahia kujifungua kwa mwezi. Imetoka watoto hao 30 mpaka 100 kwa mwezi. Sasa unaweza kuona maana yake ukifanya hesabu hiyo kwa mwaka mzima, 100 mara 12 wanazaliwa watoto 1200 kwa mwaka mmoja. Sijui kama naeleweka vizuri. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo maboresho yoyote tunayoyafanya yanakuja na changamoto. Kile kituo cha afya tulichokijenga ni kituo bora na chenye vifaa vyote vya kutosha. Na mwenyekiti, hakuna namna, tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.